Na karibu ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa hapa Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nikukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Kuna swali tumeulizwa. Je, kama nitakula mara mbili kwa siku nitapata faida gani katika mwili wangu? Na wewe ndugu mtazamaji, je, itatokea nini kama utakula mara mbili tu kwa siku? Labda tuseme chakula cha asubuhi ule saa 4 hadi saa 6 mwisho, na chakula cha jioni au mlo wa pili labda icheze kuanzia saa 10, labda upate kuanzia saa 10 hadi saa 12. Ina maana hapo utakuwa umekula mara mbili kwa siku kuliko kula mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Je, ni faida gani utapata? Utapata faida kubwa sana katika mwili wako. Na endapo kama utazingatia mlo kamili, yani chakula utakachokula hakikisha labda ina virutubisho vyote ambavyo vinahitajika, na kama utaupangilia vizuri, aisee, utapata faida kubwa sana. Faida mojawapo ni pamoja na kupunguza uzito, obesity. Kama wewe una uzito mkubwa ama una kitambi, basi kama utaamua kula mara mbili kwa siku, aisee, itakusaidia sana kumaintain uzito wako. Kwanza mwili utapata nafasi ya kuchakata mafuta na kumeng'enya chakula vizuri kuliko ungerundika vyakula kila baada ya muda fulani unakula. Mwili inashindwa kupumua, inashindwa kupata nafasi ya kumeng'enya na kuchakata chakula vizuri. Hivyo basi hii itakusaidia kwa sababu utakuwa umeipa mwili wako nafasi kubwa ya kuweza kuchakata hivyo vyakula unavyovitumia. Na pia inaenda kuzuia ulaji wa kula kupita kiasi kwa sababu utakuwa na ratiba maalum. Kwa hivyo hiyo ratiba itakuongoza. Pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula inaenda kuboreshwa kama ulikuwa na changamoto fulani fulani, na ndio maana wale wanaofanya fasting inawasaidia sana. Kwa hivyo kama utaamua kula mara mbili kwa siku, ina maana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula itaboreshwa zaidi, kwa sababu itapata muda mrefu wa kupumzika na sumu zitachujwa vizuri. Lakini faida nyingine ambayo utapata ni pamoja na kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, blood sugar, kwa sababu inaenda kupunguza viwango vya insulin na kufanya mwili kutumia nishati vizuri. Kwa hivyo utaipa nafasi, na pia insulin inaenda kufanya kazi bila kuperekeshwa. I say, sukari yako lazima ikae vizuri. Kuna faida kubwa sana ya kutokula mara kwa mara. Wengine wanakula, yani wanakuta alikula, akifika babani amepata hindi, akifika pale pipi, akipitia hapa sijui nini, mishikaki. Yani jamaa akipita na mishikaki unakula, akipita na hiki unakula. I say, yai likipita unakula. I say, unaenda kufanya mfumo mmeng'enyo wa chakula isipumzike, na hii ni hatari. Na pia itafanya nyongo iweze kumwagwa mara kwa mara, unapata bloating, tumbo inajaa gesi na vitu vingine. Lakini pia inaenda kuchochea mchakato wa autophagy. Autophagy ni ule mchakato wa seli kujisafisha na kujitengeneza vizuri zaidi. Inapata muda wa kujitengeneza, na hii inachochewa na vipindi virefu vya kutokula mara kwa mara, yani kufanya fasting fulani. Faida nyingine ambayo utapata ni pamoja na kurahisisha mpangilio wa mlo pamoja na kuokoa muda ambao ungepoteza, kwa sababu utakuwa na ratiba maalum ambayo inakuongoza, na pia utakuwa umepunguza kula kula. Kitu cha kuzingatia hapa, hakikisha kama utabaki na milo miwili ama utakula mara mbili kwa siku, hakikisha chakula unachokula ina virutubisho vyote kama tulivyosema: protini, wanga, mafuta, madini na vitamin. Hakikisha. Lakini pili, kama unasumbuliwa na magonjwa fulani fulani, mwili haujatengamaa, ama kuna kitu ambacho, ama kuna ugonjwa fulani unao, basi hakikisha kabla kupanga ratiba yako ya kula mara mbili kwa siku, hakikisha unaonana na daktari ama mtaalamu ili akushauri kama ratiba inakufaa wewe kula mara mbili kwa siku, kwa sababu wengine hawaruhusiwi kula mara mbili kwa siku. Na muda mzuri wa kula chakula cha asubuhi ni kwenye saa 4 asubuhi hadi saa 6, na kama utakula na jioni ni kwenye saa 10 hadi saa 12, basi uwe umepata chakula chako. Hapa katikati utakuwa unatumia maji. Hii itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza faida ambazo utazipata kama utakula mara mbili kwa siku. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.